إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوة المسلمين الكرام، أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فلقد فاز المتقون حيث أثبت ذلك الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza na kuhusiani bila ya kuisahau nafsi yangu kunako suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimuna alkiram, kullama anzuru ila wujuhi almusallin alladhina hadaru fi hadha almusalla fayadhharu wa yabdu qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi يقص عنه أبو هريرة رضي الله تعالى عنه. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: للصائم فرحتان. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira, mfungaji ana furaha mbili. Lisaimi farhatani yafrahuhuma, mfungaji ana furaha mbili ambazo anafurahika kwa furaha hizo. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, idha aftara fariha, pindi anapofungua anafurahi. Ni kama hivi, furaha inadhihiri katika nyuso na nyoyo ya kila mmoja. Kila mmoja katika sisi inadhihiri kwake furaha. Limadha? Liannahu wasala wa balagha fi lkhitam, amefikia mwisho baada ya kuwa ametekeleza na kusimama vilivyo kutekeleza yale ambayo Mola wake tabaraka wa taala amemfaradhishia na kumtaka aweze kuyafanya. Mtume alayhi salatu wassalam anaelezea pia, anasema wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na pindi anapokutana na Mola wake pia siku ya Kiyama anafurahi kwa saumu yake. Sababu ni nini? Kwa sababu atakuwa yupo katika siku ambayo huwa ahwaju mimma yakun, atakuwa na haja zaidi kuliko haja zote ambazo zilimkumba katika maisha yake. Atakuwa anahitaji mno, hivyo atamkuta Mola wake akiwa ananadi, anasema aina saimuna liyadkhulu fi hadha albab, wako wapi jamani wale ambao walikuwa wakifunga duniani ili wapate kuingia kwa kupitia mlango huu, waingie peponi. Asaimuna sayadkhuluna fi babin yuqalu lahu arrayyan, waliofunga wataingia katika mlango ambao umepewa jina maalum ukijulikana kwa jina la Arrayyan. La yadkhulu min hadha albabi illa saimun, hakuna yeyote katika kiumbe atakayeingia katika pepo ya Allah kwa kupitia mlango huu isipokuwa wale ambao walikuwa wakifunga duniani. Hebu angalia ni fahari kiasi gani mwanadamu huyu amesimamishwa mbele ya Allah. Allah anaanza kumtafuta mja wake na kusema, wako wapi jamani wale ambao walikuwa wakifunga waingie kwa kupitia mlango huu. Ayuha almuslimuna alkiram, ndugu zangu katika imani, fanahnu anhaina an sawm, tumekamilisha na tumemaliza saum. Famadha yanbaghi alaina baada siyam, ni kipi ambacho sasa kinapasa kwetu sisi baada ya funga? Na hii ndio pointi ya msingi. Kila mmoja anaweza akawa amefunga, kila mmoja anaweza akawa alijipinda katika kutekeleza taa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Famadha yakunu baada hadhihi taati kulliha, ni kipi ambacho kinatakiwa kitambulikwe na kila mmoja aweze kushikamana nacho baada ya kuwa ibada zote hizi tumezitekeleza na kuzimaliza ndani ya mwezi wa Ramadhani? Na hapa ndipo wanapokosea baadhi ya watu waliokuwa wengi. Anaelezea Mama Aisha, radhi za Allah ziwe juu yake, qalat, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam anasema ahabbu al-amali ila Allahi adwamuha wa in qall. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema matendo yaliyokuwa bora zaidi kwa Allah ambayo yanavutia zaidi ni yale yenye kudumu, hata kama tendo hilo litakuwa ni dogo kiasi gani, lakini likiwa na sifa ya kudumu linapendeza zaidi kwa Allah kuliko yule ambaye anakuja na mlima na mzigo wa matendo mema hali ya kuwa anaishia siku moja tu. Na haya ndiyo matendo ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah. Na hivyo hivyo tunatolea mfano ala sabili mithal, akawa mmoja anasimama kuswali swala za usiku, yeye akisimama anaswali rakaa zake mbili tahajjud, kisha yutiru biwahida, anafanya witri kwa rakaa moja, kisha analala. Lakini mwingine anakuja kuswali thamania, anaswali rakaa 8 au 12, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema salatu llaili mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili, swali utakavyo, maadamu ni mbili mbili, swali utakavyo. Umeswali 20, umeswali 22, umeswali 30, swali utakavyo. Sasa mtu akaja akajimiminia rakaa zake 12, kisha akaja kufanya witri kwa rakaa 5. Huyo mtu siku ya kwanza ya pili hoi, kaachana na kisimamo cha usiku. Huyu mtu hapendezi kwa Allah kuliko huyu ambaye anaswali rakaa mbili tahajjud kisha yutiru biwahida, anafanya witri kwa rakaa moja, lakini matendo yake yakawa ni yenye kudumu. Nikiwa na maana gani? Matendo ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ili yaonekane ni bora mbele ya Allah, lazima tuwe ni twenye kuyadumisha. Lakini ikiwa tumefanya matendo ndani ya mwezi wa Ramadhani kisha baada ya kuisha Ramadhani tukawa ni twenye kuyaacha, sisi hatuwezi kupendeza kwa Allah tabaraka wa taala kama yule ambaye anadumisha matendo hayo baada ya kuwa mwezi wa Ramadhani umeisha. Qala Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh Uthaymeen anasema rahimahullahu taala, al-a'malu la tantahi biintihai mawasimiha. Jamani, eleweni na tambueni, zingatieni ya kwamba matendo hayaishi kwa kuondoka misimu yake. Matendo hayaishi kwa kuondoka misimu. Wa innama tantahi al-a'malu bintihai al-ajal, matendo yanaisha kwa mtu kuisha umri wake, na hapa ndipo mtu atakapostopu kufanya yaliyokuwa mazuri. Lakini maadamu mtu yuko hai, matendo mema yataendelea kuhitajika. Allah tabaraka wa taala anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ufikiwe na kifo wewe, mpaka pale utakapokuwa sasa roho yako inachomolewa na malakul maut kutoka katika kiwiliwili chako, hapo ndipo taa zote na ibadat titawakafu alaik, zitakuwa kwako zimesimama. Lakini maadamu tunapumua, maadamu tunatembea, lazima tushikamane na taa. Hebu angalia ni namna gani Uislamu umekuja kuzingatia jambo la ibada. Shuf alladhi huwa ala sariri, ambaye yuko katika kitanda chake, huwa maridhun, anauma, lakini angalia, inashuka sheria inamwambia nini? Inamwambia swali hivyo hivyo ulivyo, hakuna kupuuzia swala. Muislamu leo kwa kuwa ametoka kwenye mwezi wa Ramadhani, basi na ibada nyingine zote zimekatika. Kwa hiyo shekhe anasema tutambue jamani, matendo mema na matendo yote ambayo yamesalia hayawezi kuisha kwa kuisha misimu yake. Eti kwa kuwa mwezi wa Ramadhani umeisha, basi na matendo mema pia nayo yameisha. Hapana, bali matendo mema yanaisha kwa kukatika umri wa mtu. Qala al-Imam Ibn Rajab fi kitabihi Lataif al-Ma'arif, Imamu Ibn Rajab katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif safha ya 221 anasema alamatu qabuli ta'ati an tusala bi ta'ati ba'daha, alama na ishara ya kujulikana, yani ukitaka kujua ya kwamba tendo lako ambalo umelifanya limekubalika mbele ya Allah, Shekhe anasema ni kuona kwamba baada ya kuisha tendo lile unaendeleza mema mengine ambayo yamesalia. Alama ya kukubaliwa matendo, ili ujue kwamba tendo langu limekubalika, ni kuunganisha tendo hilo ambalo umelifanya katika matendo mema kwa matendo mema mengine ambayo yamesalia. Lakini anaendelea anasema, wa alamatu raddiha an tusala bimasiyatin, lakini alama ya kurejeshwa, alama ya kukataliwa ni kuona kwamba baada ya kumaliza taa hiyo, jambo jema hilo, ukawa unaendelea na maasi. Elewa kabisa umekula hasara mbele ya Allah. Elewa umekwenda patupu wewe. Lakini ukiona ya kwamba baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani ukawa unaendelea na kheri mbalimbali, unaendelea kuzitekeleza, hani'an lak, pongezi kwako na furahi bima inda rabbik, kwa yale ambayo yako mbele ya Mola wako, kwa sababu ibada yako itakuwa imekubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akamalizia Sheikh akasema, ma ahsanu alhasanati ba'da alhasana. Jamani, hivi ni uzuri kiasi gani wa tendo jema ambalo linafuatiwa na jema lingine? Ni uzuri ulioje jamani! Mtu kafanya jema, kisha baada ya hapo kuna mema mengine anafuatia baada ya jema hilo. Wama aqbahu sayyi'ati ba'da sayyi'a ba'da alhasana, na ni ubaya ulioje wa tendo baya ambalo mtu analifanya baada ya kuwa alifanya matendo mema. Yani kamaliza kufanya tendo jema, kisha anakuja kufuatia kufanya lililokuwa ovu. Ni ubaya ulioje kwa mtu huyu. Waislamu lazima tuzinduke kwenye hili. Walio wengi wanaharibu matendo yao ambayo wameyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, na walio wengi wanadhani ya kwamba mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa taa. Fa inna ramadhana qad inqadha, Ramadhani ishaondoka. Man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, yule ambaye atakuwa ni mwenye kumwabudu Allah, Allah ataendelea kubaki akiwa bado yuko hai. Na yule ambaye alikuwa akitegemea Ramadhani, fa inna ramadhana qad inqadha, Ramadhani ishaisha, ishaondoka. Uislamu, mimi na wewe lazima tuchukue azma kuhakikisha ya kwamba tunadumisha matendo yetu ambayo tuliyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, hivyo hivyo tunaendelea na matendo hayo. Yale maovu ambayo tulikuwa tukijiepusha nayo wakati tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, fastamir ayuha almuslim, endelea Muislam biimsaki nafsik, kwa kuzuia nafsi yako an sayiati wa dhunub, kutokana na madhambi yale yote ambayo wewe ulijiepusha nayo na ukaizuia nafsi yako kutokana na madhambi hayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama mtu alikuwa ni mzinzi ndani ya mwezi wa Ramadhani akajizuia kuzini kwa sababu Ramadhani imeingia, endelea kujizuia. Ewe ambaye ulikuwa na sifa ya kuzini, endelea kujizuia fi sairi shuhur wa fi sairi alawam ila intihai ajalik, endelea na kujizuia katika miezi yote na katika miaka yote mpaka kufikia mwisho wa uhai wako. Ewe ambaye ulikuwa kila riba ukajizuia ndani ya mwezi wa Ramadhani, endelea na kujizuia mpaka mwisho wa uhai wako. Ewe ambaye ulikuwa ukisema uongo ukajizuia ndani ya mwezi wa Ramadhani, endelea na kujizuia kusema uongo mpaka mwisho wa uhai wako. Ewe ambaye ulikuwa ukihurumia watu, ulikuwa ukipenda kucheka na watu, ulikuwa kila unayekutana naye unamwonyesha bashasha, endelea na ukarimu wako, endelea na bashasha yako hivyo hivyo mpaka mwisho wa uhai wako. Usije ukaacha matendo mema, usije ukaacha kujizuia kutokana na maovu kwa kuwa tu Ramadhani imeisha. Akhiran, kwa kumalizia hutuba hii, kama ilivyokuwa ada na desturi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapokuwa anatoa hutuba hasa katika munasabati kama hizi, baada ya hapo anaelekeza wasia kwa akina mama, na alikuwa akifanya hivyo kutokana na nafasi yao katika umma wa Kiislamu, na mimi nitafanya hivyo taklidan linabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enye akina mama, akina dada, mabinti wote ambao mmehudhuria, kamateni ujumbe huu ambao Mola wenu tabaraka wa taala anakuja kuwaelekezea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio moja kwa moja khitabu hii inawaenea wake wa mtume pamoja na wake wengine wa Kiislamu waliosalia. Allah tabaraka wa taala anawazungumzisha wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuambiwa awaamrishe wake zake na mabinti zake na wake wa Kiislamu wote waliosalia wajigubike majuba yao, wafunike miili yao. Allah tabaraka wa taala anakuja kusema katika aya nyingine, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun, enyi wake wa mtume, nyinyi hamuwezi kufanana na yeyote katika wanawake wengine waliosalia pale mtakapokuwa ni wenye kushikamana na taa za Mola wenu, mkimcha Mola wenu, ukweli wa kumcha, nyinyi hamwezi kufanana na kulingana na wanawake wengine ambao wamesalia. Kisha Allah tabaraka wa taala anakuja kuwaambia fala takhda'na bilqawl, basi jamani, wake wa mtume pamoja na wengine ambao wamesalia katika wanawake wa Kiislamu, mnapokuwa mnazungumza msilainishe maneno yenu. Mnapokuwa mnazungumza msilainishe na kulegeza sauti. Fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, ikawa ni sababu ya yule ambaye katika moyo wake ana ugonjwa, ana maradhi ya zinaa, ashahawat, matamanio mbalimbali, akawa ni mwenye kustarehe, mwisho ikawa ni sababu ya kuweza kuiendea zinaa. Fayatmaa alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa, lakini semeni kauli iliyokuwa nzuri, qawlan hasanan baligha, kauli iliyokuwa nzuri na ya sawasawa. Hii ni nukta namba moja. Kwanza hapa tukitaka kutizama ndani yake kuna taujihun ilahi, kuna maelekezo ambayo moja kwa moja yanatoka katika mbingu ya saba yanaelekea na kumwelekea kila mwanamke wa Kiislamu ya kwamba ni namna gani anapokuwa anazungumza azungumze. Allah anawataka wanawake wote wajipambe na sifa ya kuzuia yale yote ambayo yatakuja kuonekana kwamba yataleta shubha mbele za watu, yataleta fitna mbele za watu. Miongoni mwa hayo ni kujizuia na kulainisha sauti pale utakapokuwa wewe mwanamke wa Kiislamu unazungumza. Usije ukajiachia, jiachie kwa mumeo, lakini usijiachie mbele za wanaume wengine ambao ni ajanib, wanaume wa kando ambao ni halali kwa wao kukuoa wewe. Usijiachie mwanamke wa Kiislamu, jiachie kwa mumeo. Lakini leo imekuwa bilaks, kinyume chake. Dada zetu, wake zetu, mama zetu na ndugu zetu wote waliosalia, utakuja kukuta nyumbani kwa mumewe sauti anayoitoa kumtolea mumewe kama ngurumo la radi, sauti mbovu mbaya. Huyu nishamzoea. Lakini hebu angalia, atoke nyumbani anakwenda gengeni, anakwenda sokoni, atakapofika kwa huyo muuza bidhaa, hiyo sauti atakayomtolea, nataka vitunguu, nataka nyanya, nataka mchele, mwenyewe ataanza yule muuzaji. Ndio pale kauli ya Allah, katazo linathibiti kwamba msije mkalainisha maneno yenu ikawa ni sababu ya wale ambao wana maradhi kwenye vifua vyao wakatamani. Muuzaji moja kwa moja gonjwa linamkumba na kumpata katika moyo wake kutokana na ile sauti ambayo huyu mteja amekuja nayo. Akina mama, akina dada, eleweni, ni dhambi hii na ni haramu, ni haramu. Usilegeze sauti. Na hapa kuna namna mbili, hapa kuna namna mbili katika upande wa sauti. Namna ya kwanza ni ile kwamba mtu namna ya uzungumzaji wake mwanamke wa Kiislamu, sauti anaifanya kuwa laini, sauti anaifanya kuwa laini, anajitahidi kila aina ya kujitahidi ili mradi sauti yake iwe nyororo. Hili ni katazo.
Lakini namna ya pili ni yale maneno ambayo atakuwa anazungumza naye, maneno yenyewe kuonekana ni maneno ya huruma, maneno ya kumbembeleza mtu. Hili pia nalo ni kosa. Inawezekawa sauti hajalegeza, lakini maneno ambayo anayazungumza ikawa ni ya kumbembeleza mtu, pia akaona kumbe napendwa na mimi. Maneno ya huruma sana haya. Akafananisha huyu ambaye anamzungumzisha mazungumzo hayo na mkewe aliyeko nyumbani, hata siku moja hajawahi kupata maneno ya kubembelezwa, lakini leo anakuja kubembelezwa hapa sokoni, anapata gonjwa huyu. Kwa hiyo hizi namna zote mbili lazima tujiepushe nazo. Msilainishe sauti, lakini pia maneno ambayo mnayatoa yasiwe ni maneno ya kubembeleza. Utambembeleza, mwisho wote fikra zitaingia katika kichwa chake ya kwamba ananipenda huyu, mwisho anakuomba namba ya simu, namba ya simu na mawasiliano yanaendelea, mwisho mnaingia katika haramu, yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaharamisha. Lakini la mwisho Allah tabaraka wa taala anakuja kusema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Jamani, enyi wanawake, kuweni na sifa ya kutulizana kwenye majumba yenu. Tulizaneni kwenye majumba yenu. Waqarna fi buyutikunna, tulizaneni kwenye majumba yenu, msiwe kiguna njia nyinyi. Wakati wote ukizunguka, ukipita mtaa huu unamkuta mwanamke huyo, ukapita mtaa wa huku unamkuta huyo, ukipita huku unamkuta huyo. Miguu imepatwa na vumbi kwa sababu ya kuzunguka mkata mzima, anaijua yeye mwanamke wa Kiislamu huyu. Hapana, hii sio sifa ya Muislamu, si sifa iliyokuwa sawa sawa kwa mwanamke wa Kiislamu, bali kinachotakiwa Allah anasema waqarna fi buyutikum, tulizaneni kwenye majumba yenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Na pale kutakapokuwa kuna uhitajio wa kutoka kuelekea sehemu, kwa sababu tunayazungumza haya, kuna wakati fulani inaweza ikawa kuna dharura ya kumfanya mwanamke wa Kiislamu atoke. Mnapokuwa mnatoka, msijipambe kujipamba kule kwa wale wa mwanzo, majahili wa mwanzo, zama za kabla ya kutumwa Mtume alayhi salatu wassalam, wale ambao walikuwa hawana elimu ya chochote, walikuwa hawajui Uislamu ni nini. Msije mkajipamba mkafanana na watu wale, na hii ndio hasara. Na wakati wote mimi nazungumza, nasema wanawake wa Kiislamu wamejiachia sana, wamejiachia sana, na inaweza ikawa sababu ni wanaume, ndio sababu ambayo inapelekea wake wa Kiislamu leo wakawa wamejiachia katika masala mazima ya stara. Mwanamke wa Kiislamu anatoka nyumbani, anakwenda gengeni, anakwenda sokoni, kavaa kijishungi, kijimtandio. Kijimtandio hicho akitoa mkono kutoa pesa, mkono wote kuanzia hapa mpaka kwenye bega uko wazi. Mwanamke wa Kiislamu eti anaona kwamba la msingi kwake ni kufunika nywele zake tu zisionekane, basi. Hili ni tatizo. Wanaume lazima tuwe makini kwenye hili. Wallahi sanusalu amama Allah, tutaulizwa mbele ya Allah, kwa sababu sisi ni wachunga kwa hao, kama ilivyokuwa na ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja katika nyinyi ni mchunga na lazima atakwenda kuulizwa kwa Allah kwa kile ambacho amekichunga. Baba ni mchunga kwa familia yake. Tukisema familia inakusanya mke, watoto na wale ambao anawasimamia wote ambao wako chini yake. Kama ilivyo mwanamke wa Kiislamu pia naye lazima aulizwe mbele ya Allah, si kwamba mume tu, bali naye pia atakwenda kuulizwa mbele ya Allah ni vipi aliisimamia nyumba ya mumewe. Kwa hiyo hapa lazima tutanabahishane, akina mama wa Kiislamu, msijiachie. Fitina kubwa ambazo zinaonekana hivi sasa katika ulimwengu, zinaukumba ulimwengu, sababu kubwa ni wanawake. Wallahi saddiquni, niaminini katika hayo. Fitna kubwa ambazo zinatokea katika ulimwengu, sababu kubwa ni wanawake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe pia anasema, sijapata kuacha Kwa umma wangu fitna ambayo ni kubwa zaidi, hakuna mfano wake, kama walivyokuwa wanawake hawa. Tuishi nao vizuri, hawa ni fitna kubwa. Hebu angalia wale wote ambao wanakusudia maovu, wanakusudia maasi mbalimbali, wanamfanya mwanamke kuwa ndio kivutio cha maasi hayo. Waimbaji mbalimbali wa miziki, hamuoni wimbo ukiimbwa na mtu akashuti wimbo wake, ndani yake kukawa hakuna mwanamke ambaye amerekodiwa, na mwanamke huyu akiwa yuko uchi, wimbo huo utakuwa hauna soko. Wimbo huo hauna soko. Na utakuta wale wafuatiliaji, mashabiki wanaweza wakamsema, unatutolea wimbo gani wa kishamba bwana huo? Video gani umetutolea kishamba shamba? Video haina mwanamke ambaye ameshiriki katika kucheza. Video hiyo hiyo au wimbo huo hauna mwanamke ambaye ameshiriki kuimba. Wimbo gani wa kishamba huu bwana? Utashangaa muda kadhaa wimbo huo una expire. Expire date. Tupiliwa mbali. Tupo katika takataka. Kwa nini? Eti kwa sababu tu wimbo huo hauna picha ya mwanamke aliyekaa uchi. Kwa sababu wimbo huo hauna sauti ya mwanamke iliyochanganywa. Tatizo hili, angalieni kwenye biashara mbalimbali, matangazo mbalimbali, maofisi mbalimbali, utakapofika nani wahudumu? Wahudumu wanawekwa kuwa ni wanawake, eti ndio kivutio. Kivutio hicho cha wanaume. Na kweli unakuja kukuta kwamba wanaume wanaongozana hivi, kana kwamba kuna vitu vinagawiwa bure pale, kumbe wanatoa thamani zao. Waislamu, tuweni makini na hili. Akina mama, zindukeni, shikamaneni na utu wenu. Na ndipo pale Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja baada ya kutoka katika safari yake ya Isra na Miraj, akaja moja kwa moja kuwaambia akina mama wa Kiislamu, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka kwa sana, kwa sababu mimi nimeona walio wengi zaidi katika moto wa Jahannam ni nyinyi akina mama. Tukae chini hizi dalili tuzitafakari. Tuzitafakari, wana nini hawa? Wana nini mpaka ifikie wakati kwamba wao waonekane ni wengi zaidi katika moto? Allah anawaonea? Hawaonei, bali ni wao wenyewe, mwenendo wao ama mienendo yao ambayo wanaenda nayo ndio ambayo inapelekea wawe wengi zaidi katika moto wa Jahannam. Waume zenu shikamaneni nao, lakini kwa yale ambayo watakuwa wanakuamrisheni. Pale itakapokuwa hawajaamrisha yaliyokuwa ya haramu ya kumwasi Allah, basi kamataneni nayo, watiini waume zenu. Kuna baadhi ya wanawake wana visilani, yeye haambiliki wakati wote. Mume anasema andika moja, yeye anaandika mbili. Kaa, yeye anasimama. Lala, yeye kanyanyuka anaondoka. Hao ndio wanawake walio wengi katika zama hizi. Alafu anakuja kukwambia kwamba mbona mimi sipati utulivu katika ndoa yangu. Wewe mwenyewe umekosea. Umekosea. Maadamu mumeo hajakuamrisha mambo ya maasi, na hilo jambo ambalo amekuamrisha nalo halitokuwa na madhara, basi wewe fata. Kama kutakuwa kuna lolote la kuweza kumpa, kuna hoja yoyote, kuna faida yoyote katika hilo kuliacha kwako, basi mwambie mume wangu, hili nikiliacha litakuwa lina faida ama lina madhara. Mume wangu, hili nikilifanya litakuwa lina faida ama lina madhara. Muelekeze, shauriana naye kwa ushauri uliokuwa mzuri, maneno yaliyokuwa mazuri. Na wewe mume pia, mkeo anakushauri, shaurika. Si kwamba mume eti akawa ni simba tu ndani ya nyumba, yeye akiingia hakuna mwenye kauli yoyote isipokuwa kauli yangu. Ala, jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe pia, hebu angalia moja katika awamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka Makka, alikuwa akitoka Madina kuja Makka kwa ajili ya kufanya umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam, makafiri ama washirikina ambao walikuwa katika mji wa Makka wakamzuia Mtume kabla hajaingia katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, jamani, hapa hapa tulipo tunyoeni nywele zetu, tufanye kama imeisha, tutaingia katika mwaka ujao, kwa sababu ndivyo walivyoambiwa masahaba. Lile jambo liliwaumiza sana. Ewe Mtume wa Allah, Kwa nini wanatuzuia sisi tusiingie katika mji wa Makka kufanya ibada zetu? Halafu hapo hapo Mtume wa Allah unatuambia tunyoe hali ya kuwa hatujatekeleza ibada. Inakuwaje hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anavyosema wapi? Masahaba wana uzito katika nafsi zao, mbona hatujafanya, hatujatekeleza ibada alafu tunyoe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kichwa chake hakiko sawa, akaingia katika moja ya hema la wakeze akiwa amefadhaika. Mkewe anamuuliza, ewe Mtume wa Allah, kama umefadhaika, ni kipi ambacho kimekufadhaisha? Akamwambia, hawa masahaba zangu hao nawaambia wanyoe, hawataki, wanasema hawajatekeleza ibada, kwa hiyo kunyoa kidogo inakuwa sio nzuri. Yule mwanamama ambaye ni mama wa umma, mama wa Kiislamu, mama wa Waislamu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kampa plani, akamwambia sikiliza, chukua kinyozi chako, kinyozi wako, nenda mbele zao, kaa pale, mwambie ninyoe, alafu uone kama hawatonyoa hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukua hiyo rai, akafika mbele yao, kinyozi njoo, akaanza kumnyoa nywele zake. Wote walivyoona, jamani, Mtume wa Allah ananyoa, sisi tumekaa, sisi akina nani? Wote kila mmoja akaita kinyozi wake, ninyoe, ninyoe, ninyoe. Rai imetoka kwa nani hii? Kwa mwanamke. Rai imetoka kwa mwanamke. Pointi ya msingi ambayo nataka kuizungumza ni kwamba mwanaume wa Kiislamu wakati wote ndani ya nyumba yako usiwe ni simba. Mkeo huyo ni mwenzako, shauriana naye kwenye baadhi ya mambo, lakini mambo mengine utakapoona kwamba haya na madhara kweli, wewe ndiyo mwenye kauli, unaweza ukasema hili jambo hapana, hili jambo litaleta madhara, lakini si kila jambo unasema hapana, kila jambo mume wangu tume, hapana, hapana. Hii sio ndoa, sio ndoa iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo mwanaume wa Kiislamu msikilize mkeo katika yale ambayo atakuwa anakushauri, na wewe mke wa Kiislamu pia msikilize mumeo kwenye yale ambayo atakuwa anakwambia. Usitoke kuelekea sehemu yoyote kama maelekezo ya Allah, isipokuwa uwe na ruhusa ya mumeo, lakini kutoka kwenyewe utoke kwa dharura maalumu. Usije ukatoka tu imradi kwamba mimi natoka naenda sehemu fulani kutafuta maisha. Watafuta maisha wewe, hali ya kuwa nyumbani mumeo yupo, anakuhudumia, anakupa kila kitu, unaenda kutafuta maisha kivipi? Kutafuta maisha ni dharura kwa mwanamke pale atakapokuwa mume amedharurika, lakini maadamu mume anakuhudumia vizuri, mwanamke ni wa kukaa nyumbani. Mwanamke sio wa kuzunguka mabarabarani, kiguu na njia, unapigana vibega na wanaume masokoni, mabarabarani, wapi huko? Mwanamke wa Kiislamu wewe, hapana, hii sio sifa nzuri. Na hapa mwisho kabisa kuna zile fikra za kimagharibi ambazo wakati wote tunazitanabaisha, ambazo zimekuja kutafuna umma wa Kiislamu na wanawake pia kwa ujumla, wote wamejazwa fikra hizi kwamba ni 50-50, 50 kwa 50, mwanaume 50, mwanamke pia naye 50, kwamba kwa nini wewe upate 70, 80 alafu mwanamke apewe 30 au apewe 20? Kwa nini? Na wote ni binadamu, haki sawa kwa wote hapa. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba mume kaingia sokoni, mwanamke pia naye anaambiwa haki sawa kwa wote, naye aingie sokoni. Mwanaume akashikilia bodaboda anaendesha, mwanamke pia naye haki sawa kwa wote, kamata bodaboda endesha. Fikra hizi mbovu kabisa. Allah amemuumba mwanamke kwa ajili gani? Awe ni pambo kwa mume, atulizane nyumbani. Leo zinakuja fikra kwamba eti haki sawa kwa wote, maana yake tunataka kuvuruga ule utaratibu ambao Allah ametuwekea. Na tuelewe, wakati wowote na sehemu yoyote ambayo itakuja kuonekana watu watataka kuvunja utaratibu wa Allah, hawawezi kufaulu. Hebu angalieni hivi sasa, angalieni hivi sasa umma ulivyovurugika, kwa sababu wametaka kwenda kinyume na utaratibu wa Allah tabaraka wa taala. Angalieni ni namna gani majumba yanavurugika, ni namna gani umma umechafuka, mpaka inafikia wakati sasa kuna baadhi yao akili zinaanza kuwarudi kwamba hili bwana, hili haliwezekani kwa wanawake, hili ni wanaume. Kumbe unajua wakati unakuja kusema 50 kwa 50, sunnatullahi qad khalat walan tajida li sunnati llahi tabdila Walan tajida lisunnati llahi tahwila. Huo ni mwenendo wa Allah, ameshamfanya mwanaume kuwa ni msimamizi. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Kalamu ishaandika, kurasa zimeshakauka, haiwezi kubadilika sunna ya Allah tokea pale Allah alipoumba ulimwengu huu mpaka kwenda kusimama kiyama. Sunna ya Allah haitobadilika. Wakati wote mwanaume atakuwa na nafasi yake katika umma, lakini pia mwanamke naye kama tulivyosema atakuwa na nafasi yake katika umma, ila isije kafikia wakati tukataka kumpambanisha majukumu ya mwanaume akapewa mwanamke. Hili ni kosa, hili ni kosa. Na mkitaka kuona hivyo kwamba ni sunna ya Allah, lazima mwanaume awe juu. Mtu anapokwenda kuposa, nani anatoa mahari? Nani anatoa mahari? Na huyo mwenyewe anasema 50-50 wakati fulani yeye anafuata huu utaratibu, anakwenda kuposa sehemu alafu yeye anatoa mahari. Kwa nini aseme nipewe mimi? Na huyu mwanamke pia naye hakubali. Alafu hao wanawake pia nao wamebeba hizi fikra kwamba 50-50 hapo bana. Hapana, wewe unatoka na mimi natoka. Kwa nini mimi nikae nyumbani? Mimi nimekuwa pazia wakati wote nyumbani tu. Alafu kaja kuposwa mwanamke huyo anakwambia nataka mahari yangu. Mahari gani? Si wewe utoe umpe mume. Tubadilishe utaratibu kidogo. Toa mpe mume kwamba sasa hivi 50 kwa 50. Wanaume wa zama hizi hivi sasa mahari wanapewa, yani wao ndio wanalipiwa, wanapewa mahari. Kisha baada ya hapo kazi yake ni kwenda, sio ile kwamba mimi nakupa mahari alafu uje unipe mimi, kama wanavyofanya baadhi kwamba amempenda kijana fulani, yeye ana uwezo, yule kijana hana uwezo, anachukua mahari anaenda kumpatia, kisha utakuja kutoa kama kumsaidia. Hapana, mpe yake kabisa bwana. Kama unataka kanunue gari, unataka kajenge nyumba ya kwako hiyo. Mbona hatufuati utaratibu huo? Alafu katika mambo mengine tunakuja kusema 50 kwa 50. Huu ni utaratibu wa Allah, na utaratibu wa Allah hauwezi kubadilika tokea pale alipoumba mbingu na ardhi mpaka kwenda kusimama kiyama. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala an yataqabbala siyamana wa qiyamana wa saira ibadatina fa innahu waliyu dhalik